Aiwe. Pokea hiyo.
Nataka niwe tofauti. Yaani hata nyumba yangu ni ya tofauti, hata biashara yangu ni ya tofauti, hata huduma tulionayo ya tofauti. Ni kitu gani inatokea? Nina ndoto ndani yangu, hii ndoto lazima niifungue tu.
Yes. Aiwe.
Wangapi kuota wana mimba? Alafu unaota kama unajifungua hivi alafu ujifungue.
Yes.
Jamani, au no wewe kama ushaota kitu kama hiyo. Yaani unaota una mimba, alafu hiyo mimba hujifungui. Haya nimesikia. Yaani una mimba alafu ujifungue. Na anaota kila wakati wa mimba. Alafu nikwambie ukweli, huyo mtumishi anayekuambia ni majini mahaba muongo. Hiyo ndoto sio majini mahaba, muongo.
Ndio. Amen.
Hajui achesi kina Yusufu tutafsiri ndoto.
Hallelujah.
Hajui.
Amina.
Wanaota ndoto. Yaani hii mimba imefika mbele, inataka jifungue lakini ujifungue. Saidia mtoto asisumbue sana. Kila mtu aseme ile mimba inatokea.
Ile mimba inatokea.
Ongea kwa ujasiri.
Ile mimba inatokea.
Sema ile mimba itaongezeka.
Ile mimba itaongezeka. Na iwe.
Nenda kumwangalia Mariamu. Biblia inasema alipogundua na mimba, Biblia inasema Yusufu akataka kumwacha kwa siri.
Basi.
Nyosha mkono kulia juu. Sema Bwana, kuna watu walinijua
Bwana, kuna watu walionijua wakaniacha kwa siri, hawanipendi tena.
wakaniacha kwa siri, hawanipendi tena. Mariamu ameonekana ni mjamzito. Kisii au Kimasai au Kichaga wakiona bibi ni mjamzito au mama ni mjamzito wanashangilia. Lakini anasema tulivyostuka Yusufu ana mimba, yaani Mariamu ana mimba, Yusufu akataka kuepa, hampendi
Tena.
maana amebeba maongezeko ya mtu mwingine, hisia zake, fikra zake. Kuna mtu mmoja anasema nikiona mchungaji anatumia nyota yangu.
Pole sana.
Sasa hiyo nyota ambayo haifukuzi hata chawa,
Aiongeza.
nyota ipi inatumika? Niseme kwa Mungu hana ushahidi, yaani Mungu amejitoshe.
Sema baba. Leza. Kabisa.
Achana na maneno ya watu ya kipumbavu haya.
Amen.
Mungu ashena nani? Wote tumeoza na kupungukiwa na utukufu wa nani?
Kwa Mungu kweli
Sitaki hata kina mito watu wahudumu waje, siendi, sikai, si nini. Wewe ndio umejikinai, sio Mungu.
kabisa.
Wewe nenda kukakatu hapo, kakatu. Mwacha nenda kutumia mfano. Rudi nyuma. Ukikaa huko nyuma haupunguzi faida yoyote. Sasa si ubarikiwe kama nakutumia kama mfano. Kila mtu aseme kama unatumika kama mfano.
Kama natumika kama mfano, tusomeke sasa.
Si usomeke sasa.
Eleweka.
Sasa ninakuita nikutumie. Nikita nataka mama leo aje. Yanaangalia.
Mabariki.
Yanaisha amegeuka kuwa kiume.
Pole.
Ndoto.
Amina.
Ndoto inakaa ndani ya kichwa na ya kwenye macho.
Amen.
Macho niseme.
Sema baba.
Kipofu anaweza kumuona Mungu. Kipofu anaweza kumuona nani? Mungu. Kwa sababu amenyimwa vitu vya damu na havimsumbui. Atatenda dhambi sawa. Yaani ana tamaa maskini. Nilisema hapa kanisani mtu mwenye raha kuliko watu wote ni watu wangapi?
Wawili.
Mama Bahati, mama nani? Mama Kombola na Mama Bariki.
Bariki. Baba bariki.
Wale kueleza habari za kanisa. Eti ulionaje kanisani? Aka maneno Kiswahili. Makombola nakwambia sijui Kiswahili.
Kiswahili.
Wewe ndio ulijua mwenyewe. Pale sikuelewi maneno.
Eh. Swahili Kiswahili.
Sijui. Alafu anakimbia. Mabariki. Ulielewaje pale? Mabariki. Yaani anakukwepa kisailesa. Hataki maneno na mtu. Aya. Nilipofundisha siku ile Mnasa ule bibi akaelewa kitu nafundisha. Alinyosha kidole, hajanyosha? Sasa hey, inaniangalia hii. Kumbe anaelewa.
Elewa.
Ila ukiletea umeongea kwa mayelo Kiswahili.
Anakuepa.
Sasa huyo mtu utamtekaje? Ndoto yake akitoka hapa kuna mawe anamsubiri apasue kokoto.
Ndio, kweli.
Akitoka hapa Mama Kombola anamtaji wa kokoto, Mama Bariki anamtaji wa kokoto. Yeye anawaza haya, hii mvua iliyonyesha nyingi na hii itakuwa sogeza sogeza mawe kweli.
Kweli.
Ndoto yake ni anakimbilia yale mawe, kama hajahamisha akaseme, ila mwenye ujanja, mwenye ufahamu, na kushughulika na Mungu, anataka kujua fulani ana shida gani, yule naye kanisani alikuwa mimi sikuelewa sana. Naambia mchungaji anafanya fanya hivi, yaani unajiuliza yeye ni saa ngapi anaabudu hakujua. Yeye anawajua watu wote kanisani, anajua tabia zao, anajua mienendo yao. Amezidi kuwa maskini, lakini Mama Kombola anaongezeka, Mama Bariki anaongezeka. Hakuna kukopa kwa mtu, haazini kwa mtu. Yeye anasema yuko Mungu atakayebariki kazi ya mikono yangu, hiyo kazi nitambariki nao Bwana, hiyo kazi nitamtukuza Bwana. Sababu nikwambie, kuna mtu anamuona Mama Bariki au Makombola hajaelewa vizuri, lakini mpango ukitembeza kanisani, Mama Kombola kwanza, Mama Bariki wa kwanza, lakini kiherehere na kisabisabi anaitwa Mangisima.
Oh, kweli. Kabisa baba.
Mbona hajapiga vigelegele?
Hiyo inauma hiyo. Hiyo inachoma.
Mama nenda unaitwa Mangisina.
Mangi.
Mama Kombola anayemcheka amekuzidi.
Kweli.
10,000 yake ametoa ya mwezi. Kaangalia ni daftari. 10,000 ya mwezi amesha.
Hajatoa.
Mangisina.
Hajatoa. Miezi yote.
Hatuna uhakika kama anapumua kesho.
Kabisa.
Ila Mama Baraka na Makombola majina yao hayana H. Nimeangalia madaftari yao. Hakuna H hata hii.
Na moja.
Kila mwezi ni waaminifu.
Ni yes.
Mama ndio wangu. Sio na nguvu. Lakini sisi tuna nani za kihi.
Ehe. Tatizo.
Hatujui.
Toka pole.
Hatuwezi. Lakini yule anayekuja na kitenge chake kile kile ni mwaminifu kwa Mungu wake.
Kimoja amekifua. Haleluya.
Na ni mkuu kuliko wakuu.
Kweli baba.
Kila mtu aseme ndoto yangu.
Ndoto yangu.
Sema naiomba ndoto yangu.
Naiomba ndoto yangu.
Sema sitakaa nyuma ya watu.
Sitakaa nyuma ya watu.
Nitaenda mbele ya watu.
Nitaenda mbele ya watu na iwe.
Kuna watu leo kanisani, hapo kanisani, wako wapi? Wanajulika, wanajua wameenda Alafu kesho naona Bwana asifiwe mchungaji.
wapi?
Nikemea tena hilo sitaki tena sitaki. Uko tafuta kwa sasa hivi wako Kisongo. Wako kule uwanjani.
Kimya.
Wakilipukia kule. Haujui hata mwana ametoka wapi. Kesho unakuja kanisani. Juzi nikamwambia mmoja kama unaharibu tiles bwana, toka.
Ah. Unapaswa.
Ile imeshakuwa kiroho. Kila mtu amtukuze Mungu kwa jinsi ulivyo.
Haleluya.
Na kuruhusu mtukuze Mungu.
Amen.
Hebu kila mtu anyoshe mkono wake juu namna hii. Sema asante Yesu kwa utulivu wa kiroho ulionipa wa kuridhika.
Napokea hiyo.
Kesho utaona hapa.
Baba.
Kama ulikuwa kambini, mbona tena unakuja mgambo?
Ay, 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 ay.
Beni akija uniambie. Beni atupe tofauti ya mjeshi na mgambo.
Na jambo.
Maana juzi ulikuwa Monduli na umesema kabisa mimi ni JWTZ.
Hapo.
Kesho tunakukuta sungusungu. Unafanya nini sungusungu finali mjeshi?
Hapo Sasa.
Watu wa Mungu oye.
Oi.
Watu wa Mungu wasomi oye.
Oye.
Sema ndoto tu.
Ndoto tu na itatimia.
Ndoto. Mwenye ndoto hata kama akiuza 100 na kuambia kesho ana matumaini kesho atapata 300.
Yes. Hallelujah.
Alafu mwenye ndoto hataki 1,000. Mwenye ndoto anataka wateja waulizie. Una mafuta ndio? Shilingi ngapi? 17,500. Sasa najitahidi, nafikiri mwisho wa mwezi nitakuja. Karibu, karibu mteja. Karibu, karibu sana. Sio unauliza una mafuta. Unauliza uliza kila siku kama una nini? Sasa utabaki nayo sasa.
Ah.
Yeye ataanza kuuliza mara 20 kwa siku.
Ndio.
Anakuamini
Anataka jua umepunguza punguza.
na anatengeneza urafiki na wewe, mpe nafasi kwenye moyo.
Amen.
Unaulizaga tu, unauliza ulizaga tu, unauliza tu kila siku hatuuzi. Ah, basi, basi nenda kapike mandazi. Mwenye ndoto hataki fedha, mwenye ndoto anataka jina.
Yes. Yes, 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 yes.
Anatengeneza jina lake, maana anajua jina likiwa sawa, kuna mteja ataagiziwa mbali aje hapo.
Hallelujah.
Fungua zile ndoto, kila mtu aseme naitaka ile ndoto yangu. Choko choko niachie. Jamani, nimemaliza, mimi nataka ndoto.
Amina.
Kila aliyeoa ndoto ya mke. Kila aliyezuiwa kwa kukata tamaa, inuka tena.
Amen.
Anza tena.
Amen.
Tuanzie wapi? Katibu. Pale kwenye ile daftari lako la kila mwezi, lile ndio dawa.
Hallelujah.
Pale ndio utajua anayekuwa na ambaye hakui.
Hawa nakufa.
Maana utaangalia mwisho wa kwanza, wa pili, wa tatu. Ukishamaliza, rudisha ile daftari katika ulimwengu wa damu na nyama. Angalia ni mtu anayejiweza. Utajikuta mtaani anaringa sana, lakini matendo ni kidogo.
Sana. Sana. Kweli.
Mama Kombola atakuzidi kwa jina la Yesu. Mama Bariki atakuzidi. Lakini namtazama Mama Kombola azidi.
Ndio.
Mama Bariki azidi.
Azidi kwa viwango.
Mwenye nacho akiongezea.
Yes.
Wangapi wananiambia ndoto zao zitatimia?
Amen.
Wangapi wako tayari tumwambie Bwana juu ya ndoto zetu?
Amen.
Namaliza. Hapo chini, ana mstari kwako.
Haya, twende tukamuue na kumtupa katika Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla.
Sauti.
Kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake.
Kila mtu aseme hawaniui.
Hawaniui.
Ongea basi.
Hawaniui.
Mwangalie jirani yako. Mwambie nakutamkia wewe.
Nakutamka wewe.
Kama uko shimoni kwa sababu ya wivu wa watu,
Kama uko shimoni. Kwa sababu ya wivu ya watu.
hebu toka.
Hebu toka. Kwa jina la Yesu.
Msemeshe tena, mwambie nakutamkia leo.
Nakutamkia leo.
Haijalishi umefia wapi. Hebu ona unazubaa.
Kweli.
Anasema tumuue, tumtupe wapi? Shimoni. Wewe niambie. Amesema na wapi? Si birikani. Maana birikani ni ile chemacho.
Oh.
Ile ndio iliyotengenezwa kwa ajili ya kuzuia uchafu uje pale. Wakamtumbukiza mahali ambapo kuna kitu kilichimbwa pale. Ndoto yako itoke.
Hallelujah.
Watu wa Mungu semeni naenda kutoka tu.
Naenda kutoka.
Sema kiofisi wanijue.
Kiofisi walijue.
Ngoja nifunge hapa nisitoke. Sasa ile nirudishwa na spidi. Kila mtu aseme kiofisi wasiniue.
Kiofisi wasiniue.
Sema hiyo kitu kwa bless. Kiofisi wasiniue. Good.
Mina.
Ndoto yako ikae juu yao.
Amen.
Yaani kila mtu aliyeajiriwa anayefanya kazi kwa mtu, kila mtu aseme mahali ninapopata riziki
Mahali napopata riziki wasiniulie hapo.
wasiniulie hapo.
Na iwe kwa jina la Yesu.
Babaraka, mimi nakutamkia hivyo kwamba kama walijua unafia pale na toyo, si wewe umevaa suti sasa, si ule pale anasikiliza.
Amen.
Hebu pigia Yesu makofi kwa ajili ya Bwana pale.
Sababu tumeshindwa.
Aliyebarikiwa msimchafue, mwacheni.
Hallelujah.
Msimpeleke kwenye shimo lisilo lake.
Amen, amen, amen.
Msimvute. Kila mtu aseme wasiniue.
Wasiniue. Waniache.
Niseme nimalize.
Sema baba.
Unafikiri wanaosema vibaya ni watu wanakosea? Wanaochafuliwa ni kweli ni wachafu?
Hapana.
Hakuna mtu anakuchafua uongo hapo.
Kabisa baba.
Ama angalia napo. Mama unapata faida gani? Mama kwenye birika nitatoka tu.
Nitatoka tu. Na iwe.
Ni nani alishaye kuchafuliwa akalia? Hapo akaangalia yale maneno unapomchafua alafu anatoa machozi. Yuko wapi mtu mmoja hapa? Huyu mama ukimuuliza nini kilikuumiza, atakwambiaje? Kwa nini nasema maneno yasiyo yangu? Kwa nini nalazimishiwa kutenda dhambi nisiyo itenda?
Itaka.
Na wanaomsema wanajua kabisa hajafanya, hajatenda, lakini wanaharibu jina lake. Wanamchafua mama wake, wanamharibia heshima ya kifamilia yake. Kila mtu aseme mama wa mtu yule,
Mama wa mtu yule.
mama wa mtu. We mdomo wako unaokuwa kama mashine ya kusaga na kukoboa, kumbuka unachafua kitu ambacho utakisafisha.
Yes. Kweli kabisa.
Akishanuka ni neema ya Mungu tu imsafishe, sio wewe tena.
Kabisa.
Watu wa Mungu nakusema.
Kweli baba.
Mama mtu mzima anaongea uongo.
Kweli baba.
Ukichafuliwa aliyekuchafua anaweza kukusafisha.
Hawezi.
Na ndio maana serikalini ukimchafua mtu akikushtaki kwa kosa la kumchafua, kumvunjia heshima, ina kifungo na faini yake. Maana kumfedhesha mtu ni rahisi, lakini kumsafisha sio leo wala kesho.
Kweli baba.
Watu wa Mungu mnanisikia?
Haleluya.
Huyu mama alichafuliwa. Tena saa nyingine mamangu umechafuliwa na watu wa karibu mno. Wengine uliwapa chai huwezi amini. Wengine walikaa kwenye kochi lako. Wengine waliwapa mpaka sadaka kanisani. Wengine waliwapa mpaka saa nyingine kuwasaidia mambo fulani. Lakini hawa wamegeuka kuwa mwiba. Yesu akasema ikiwa mnautendea mti mbichi namna hii, mti mkavu mtaufanya nini? Tumshike, tumuue. Alafu tutasema mbwa mkali amekuja, mnyama mkali amemdumbukiza. Nyosha mkono kwa mama. Nyosha mkono. Mimi niombe tu neno moja, wale watu ambao wamechafuliwa wakalia, wale waliolia, njoo ungana nao mama. Kama unajua ulitoa chozi kwa ajili ya kitu fulani, njoo ungana naye hapa. Njoo ungana naye hapa. Njoo ungana naye, njoo ungana naye. Ungana naye, ungana naye, ungana naye, ungana naye. Kama unajua ulilia kabisa na ukiangalia maisha unayoishi ni tofauti kabisa na unajitahidi mno, lakini yaliyokufuata nyuma ni machozi tupu, na mpaka unajiuliza hata mimi kweli. Na ukifika hapa mbele, nyosha mkono wako juu namna hii, nyosha juu namna hii, nyosha juu, nyosha juu, nyosha juu kabisa, nyosha juu kabisa, nyosha juu. Jesus Christ. Mungu tumekukimbilia Bwana. Kuna watu wamechafuliwa bila sababu yote, wako hapa. Hata mimi ni miongoni mwao niliotemewa mate Bwana. Tumekuja nyumbani kwako, tumekuja hemani mwako, tunalilia sasa rasmi kwako, tumekuja kushusha machozi ya kujisafisha kwako. Tunatamani Bwana ututetee, tunahitaji Bwana ututetee, tunahitaji Bwana ufanye kitu kwa ajili yetu hapa. Yale machozi tuliyodondosha yamkini mpaka leo yanatutesa. Nyosha juu kabisa mkono wako, nyosha juu kabisa. Kama Yusufu alitolewa kwenye shimo, hata wewe utatolewa tu mpendwa. Yamkini umekata tamaa, hata rafiki umeachana naye. Mimi nakushauri ukamtafuta ile.